Sijawahi muona na macho yangu hivi.
Hamjawahi oana.
Hata Shalkido alikuwa ananiuliza mami ako wapi, nilimwambia heri tu pengine tuende kwa station fulani.
We are right inside Kenyatta Memorial Funeral Home and with us we have Baba Shalkido. Kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa. You all know we lost Shalkido yesterday, yesternight I mean, and tuko naye hapa. First of all, pole sana baba.
Okay, nimepoa. Yes.
So unaweza ambia mafans labda ni nini inaendelea hapa KU?
Kwa sasa hivi yenye imetuweka hapa ni tumegojea mwili upasuliwe ndio tuweze kuendelea mbele. Before mwili upasuliwe hatuwezi songa, ndio maana tuko hapa.
Aha.
Yes.
Labda unaweza tuelezea kidogo kikubwa kitu ambacho unaweza kumbuka kuhusu mtoto wako ambaye ulimpoteza jana.
Mtoto wangu Shalkido alikuwa mwanamuziki ama tutasemaje na Kiswahili sanifu,
Ni hiyo mwanamuziki.
mwanamuziki ameniwacha, lakini Mungu amweke mahali pema peponi.
Ndio.
Yes.
Labda the last communication ambayo mlikuwa nayo na Shalkido, mlizungumza lini na mlikuwa mnazungumzia nini?
Ilikuwa Thursday wiki iliyopita, aliambia atakuja home on Sunday. Sasa ndio habari ya nikapata amepata accident.
Oh, alikuwa akuje home on Sunday?
Alikuwa akuje on Sunday.
Oh, okay.
Yeah.
Na vile ulipata habari, wewe ulipata vipi? Nani alikupigia simu ama habari ulipataje?
Habari nilipigiwa simu na kazini yake anaitwa Morige kitu saa 1 asubuhi, ndio maana nikakuja pale, nikakuja hapa Rifaro.
Aha. Okay. Shalkido akiwa mzima amekuwa akisaidiwa na watu wengi sana akiwemo na Oga Obinna ambaye amemshikilia sana, na alipopoteza uhai wake jana, watu wameongea mambo mengi sana. Eric pia alimsaidia pale, kuna commentator na watu wamezungumza mambo mengi sana kuhusu Eric na Obinna. Labda we kama mzazi, kitu gani ungeweza kuambia Wakenya ama mafans ambao wanazungumza mambo mengi?
Mi ningesema wenye wanasema hiyo ni wale watu wamjui Mungu. Wachana na hiyo mambo na wachana na Obinna na Eric Omondi. Vile nasikia kwa mtandao wakisema, naomba mwache hiyo mambo. Kifo ni Mungu analetaga, kifo ni Mungu anachukuaga mtu. Yeah.
Okay. Na labda kuna tulikuwa tunasikia Shalkido alikuwa anakaa na shosho yake. Unaweza tuelezea kidogo kwa nini alikuwa anakaa na shosho? Labda mama yake alikuwa wapi?
Mi nikiwa kama babake Shalkido nilimpata 21, nikawachiwa na mama yake akiwa na miezi 2.
Miezi 2.
Miezi 2. Hope nini nikalipelekea shosho yake ni mama yangu, ndio maana anaitwa shosho, Gashosho, Shalkido Gashosho. Mi nikaenda zangu kutafuta nini riziki.
Na maisha imekuwaje labda akigrow up, you raising Shalkido, maisha ilikuwaje?
Shalkido tumelea tu vizuri na shosho yake hadi tu hapa na pale, kazi ya kulima lima huku hivi mpaka akafika mahali amefika.
Okay, right now najua kuna pesa ambayo inahitajika hapa. Unaweza tuambia ni pesa ngapi labda inahitajika na kama Wakenya wanaweza kutuma watatuma wapi?
Kwa sasa hivi yenye pesa inatakikana saa hii ni 147,000 saizi ndio inatakikana, na ile namba mnaweza nisaidia naye wa Kenya ni 011 620 27 62.
Jina italeta nani?
Jina italeta Steven Mungai Muthoni.
Aha. Labda tukimaliza, kuna jambo ambalo ungeweza kuambia Wakenya unapoomboleza mtoto wako sahii, kuna kitu ambacho pia kuna watu ambao wanatumia hii kifo ya Shalkido kuposti vitu mingi sana zimepostiwa pale kwenye mtandao. Na najua kuna zingine umeziona, zingine labda hujaziona. Ni message gani ungeweza kuambia watu kama hao?
Ningesema mimi kwanza, wakati mtu amekufa Watu waachage mambo zingine. Unaposti picha ya mtu na kuweka namba yako ati pale usaidizi, ujue unakosea wengine. Kwa hivyo ningesema tuache hiyo mambo tukiwa wa Kenya.
Na
Na pia kuna mwanamuziki mkubwa sana Kenya anajiita Bahati. Aliweza pale kupost, Shalkido aliwahi mtafuta akiomba msaada lakini hakuweza msaidia, hakujibu wala kufanya lolote. Lakini venye Shalkido alituacha aliposti pale, amepata watu wamemwongelelea sana, wengine wamesema umefanya jambo mbaya, haungetupostia, mbona hukumsaidia akiwa hai. Maybe wewe unaweza ambia nini Bahati?
Sasa Bahati ati ameposti kitu gani?
Shalkido alimDM pale, alimwandikia message akiomba msaada na hakuwahi msaidia. Ni msanii mkubwa sana, msanii anajiweza, msanii milionea. Alimwomba pale tu collab, hakumwomba hela ama nini, alimwomba collab waimbe pamoja na haku come through. Saizi venye Shalkido ameenda ndiye anasema, anaambia Wakenya Shalkido aliwahi muomba collab.
Sasa hiyo haisaidii, sioni ikisaidia mahali. Hata sijui nitasema namna gani mimi, kwa vile hiyo kitu imenishika sana, hiyo maombolezi ya Shalkido kwangu imenigonga sana juu sina mtoto mwingine, just imagine,
ni huyo mmoja tu.
sina mwingine.
Na Shosho pia tuliona pale jana, tulikuwa naye aliomboleza sana, maybe hali yake iko aje sasa hivi?
Kwa sasa hivi vile tuliwachana naye asubuhi, ana hali mbaya. Hata ni yeye aliniamsha akaniambia enda ukamalize ile mambo pale. Yes, ndio Wakenya, hata shosho mkumbuke, shosho wa Shalkido mkumbukeni. Na niseme tena ile namba ya kusaidia hii familia 011 620 27 62. Yeah.
Shalkido amezaliwa wapi na kalelewa wapi?
Shalkido nilimzaa, mamake alimzaa pale 108, ndio mahali tulipata mtoto. Niliwachiwa huko, mimi nilibeba na kabagi tu hivi mpaka Ruiru. Kwa kina shosho yake ni pale Ruiru pale karibu na Matangi.
So hapo ndo atazikwa.
Hapo ndio tunafanyia maombolezi. Sijui mahali tutamzika vizuri, lakini jioni tutaenda kujua ni aje.
Na pia tunajua Shalkido alikuwa na familia changa, ameacha mwanadada mdogo pale kutoka Kitui na pia na mjukuu. Maybe ushapatana nao venye Shalkido ametuacha?
Sijawahi patana nao, lakini nasikiaga tu wakisema ako na bibi na mtoto. Sijawahi ona mimi na macho yangu.
Lakini uko na mpango labda ya kukutana na mkewe na mtoto pia ukaweze
Niko na mpango hiyo, tukionana si tutapangana.
Pengine tunatarajia mamake akatokea kwenye matanga hivi, pengine mnakuwa na mawasiliano na mama Shalkido,
Hakuna siku hata moja.
Toka kuachia mtoto hamjawahi zungumza, hamjawahi oana.
201 sijawahi muona na macho yangu hivi. Hata Shalkido alikuwa ananiuliza mami ako wapi, nilimwambia eli tu pengine tuende kwa station fulani tuende tukamtafute. Juu sijui hata kwao sijui.
pengine akatokea akasema yeye ndo mama Shalkido na angependa kuunganishwa kwenye matayarisho ya matanga ya mtoto wake, pengine utapokea vipi?
Hiyo sijui, hiyo ni bado kwangu bado. Miaka 24 hujawahi ona mtu atakuwa bibi yako tena aje. Nitakuwa ni ngumu. Hata kama Shalkido alikuwa anampenda, alikuwa ananiambia mama yangu ako hai. Namwambia ako hai, ako wapi? Mimi sijawahi muona tangu Shalkido azaliwe.
Sawa sawa, pole sana. Tunaomba Mungu akupatie nguvu wakati huu ukiomboleza mtoto wako, na wacha tu Mungu akupiganie.
Okay, nimeshukuru pia nyinyi vile mmekuja kunishikilia. Mungu awabariki na tuzidi kushikana.
Amen.
Amen.
Right guys, the number is hapa comment section. Make sure you send something. Let's support Baba Shalkido because right now he's in this alone and na timu ambayo inamsupport pia, tuendelee kusapotiana. Thank you so much.